Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo basi neno la Mungu tunaitwa leo kufanyia kazi ufalme wa Mungu. Tunaweza kuwa na shida, ni wapi pa kuanzia, tukahangaika tuanzianzeje, hivi tufanyeje? Yesu anatuambia kwamba hata punje ndogo kabisa ya haradali inaweza kukua na kuwa mti mkubwa kuliko miti yote ya mboga na kuzaa matunda mengi. Katika hali hiyo hiyo, tendo dogo kabisa inaweza kukua na kuchangia katika ukuaji wa ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu upo kati yetu, tunaweza kuanza kuufanyia kazi kwa kuanzia tu ndani yetu, kwa kuepukana na mawazo yetu mabaya, njia mbaya na kutenda katika haki. Hii inaweza kuwa ni njia ya kuanzia, ndugu zangu wapendwa. Kwa muda wake jambo hili linaweza kukua na kuwa mti mkubwa sana, ambapo ndege wa angani wanaweza kuja kupata pumziko. Ukarimu mdogo kabisa wa familia yako unaweza kunyanyua familia nyingine juu kabisa mpaka wakawa na kushukuru daima. Ni tendo dogo dogo kabisa. Unaweza kuamua kutoa hata hela yako kidogo ukamsomesha mtoto wa mtu, ukashangaa na kushukuru daima, na mtoto huyu akawa mtu mkubwa sana, akasaidia wengi kweli katika maisha haya. Kwa hiyo chochote kile kidogo ulichonacho kinaweza kufanya makubwa, alimradi tu uwe na ukarimu wako. Ukarimu mdogo kabisa wa familia yako unaweza kunyanyua juu kabisa familia nyingine, na mwishoni wakaishia kutoa ushuhuda mkubwa sana na kumtukuza Mungu. Na hivyo ufalme wa Mungu unaweza ukakua na kusambaa kwa sababu ya ukarimu wako mdogo. Mara nyingi tunaanguka katika kishawishi cha kusema kwamba kama mimi ningekuwa kama mtu fulani, na hili linatufanya tujione kama vile ni wadogo sana, tujinyong'onyeshe, yani tujione kama hatuna mchango katika dunia hii. Ukweli ni kwamba kila mmoja wetu ana uwezo wa kuleta mabadiliko katika ulimwengu huu. Mbele ya uso wa Mungu tumejazwa mambo mengi zaidi ya yale ambayo tunafikiri kwamba sisi ni dhaifu. Kwa kweli sisi sio dhaifu. Mungu ametupa mengi, ni sisi tu kuamka na kuanza makubwa na kuanza kuyafanya haya madogo. Na Mungu atayabariki, atakuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo tuache uvivu, tuache kutamani tu kujilinganisha na wengine. Kile kidogo ulichonacho ambacho Mungu amekupatia, kifanyie kazi, utashangaa. Katika somo la kwanza, wana wa Israeli wanageukia sanamu na wanajitengenezea sanamu. Wamesahau yale matendo makuu Mungu amewavusha bahari ya Shamu. Wamevuka salama. Hawana chakula jangwani, wamekula chakula, wamepewa kware, wamepewa mana, wamekula. Sasa hivi wamesahau. Wametengeneza ndama, wanaiabudu, wanasema hii ndio imetuleta kutoka Misri. Kusahau ni kitu kibaya sana. Kusahau aliyekusaidia, aliyekuvusha ni kitu kibaya sana. Na hichi ndicho wana wa Israeli walichokifanya. Mara nyingi hata sisi huwa tunasahau kwamba Mungu ndiye aliyetunyanyua akatufikisha hapa. Tunasahau sana sana sana. Na ndio maana kuna mfano mmoja, kuna mzee mmoja alikuwa anachimba shimo ili kutafuta maji. Akachimba hapa, akafika karibu futi 25, akakuta hamna maji. Akaja mtu mwingine akamshauri akamwambia, kwani usichimbe hapa? Akachimba tena futi 25. Akaja mwingine akamshauri akamwambia, hapo hamna maji, njoo huko. Akachimba futi 25, karibu sehemu 4 akachimba bila kupata maji. Mmoja akaja akamwambia, kwa nini usingeunganisha tu hapa mwanzoni hizi futi zote 25 25, mashimo manne, unapata futi 100, kwa nini ungeenda chini, hakika ungepata maji. Ndivyo ilivyo ndugu zangu. Wengi wetu tunahamahama, yani hapa hatujapata chochote, tunahama, tunaenda sehemu nyingine, tunaenda sehemu nyingine. Unasali unaona kama hujajibiwa hapo, unaenda kuabudu vitu vingine, unaenda kujaribu kwa mganga kuchimba tena shimo sehemu nyingine. Baadaye tunakuta tuna mashimo shimo kila mahali. Kaa kwenye imani yako, simama kwenye imani yako. Wana wa Israeli walikengeuka wakaenda kujitengenezea ndama, na wewe usiwe hivyo, na kuomba usiende kujitengenezea ndama, ndugu zangu. Kwa hiyo sisi tunamwona Musa anakasirika, anatupa zile mbao ambazo ya majabali ambayo kwa ameandikwa amri za Mungu, anakasirika. Na sisi wakati mwingine tusikae tu hivi hivi tunapoona amri za Mungu zinavunjwa au watu wanakengeuka wanaingia kwenye dhambi, sisi tuanze kuwachekea tu. Lazima tuwe serious na kuwaonya kwa ukali, waache dhambi, wamrudie Mungu. Ndugu zangu, wana wa Israeli walisahau haraka sana matendo ya Mungu. Kusahau kwako haraka kutafanya ugeukie uganga wa kienyeji, umsahau Mungu. Mungu ameshakutendea mambo mengi mno, usisahau, yakumbuke. Kuchelewa kujibiwa ombi lako haina maana kwamba Mungu hasikii. Mungu Anakuwazia mema, anakuchagulia lile lililo jema zaidi. Yeye anakufahamu, ndio maana anajua muda wa kukupatia. Katika somo la Injili, Yesu anawaeleza kuhusu mfano wa punje ya haradali na chachu. Punje ni ndogo, lakini hukua na kuwa mti mkubwa, na chachu kidogo kuchachusha unga wote. Katika maisha, jitahidi kutumia kile kidogo ulicho nacho ili bila kujibakiza. Utashangaa jinsi Mungu atakavyo kibariki na kitakuwa kikubwa kabisa kabisa. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.